Kama wewe ni mmoja wa wanaume ambaye ukifanya tendo la ndoa unawahi baada ya dakika 3, dakika 2 tayari umeshafika kileleni. Sikia nikwambie, tumia vitu hivi ili uweze kujiboresha zaidi na ili uweze kukawia kwenye tendo. Kitu namba moja, inatakiwa utumie ndizi aina ya ndizi za ndizi mbivu. Sawa, unapotumia ndizi mbivu ni kwamba inakusaidia wewe uweze kukawia kwenye tendo, pia inakusaidia wewe kupata ufahamu au hisia za kwenye kurudia tendo la ndoa. Kitu cha pili ni kwamba tumia asali. Almost tumia asali kijiko kimoja kabla haujashiriki tendo la ndoa. Yaani kabla ya dakika 20 haujaenda kutumia tendo la ndoa au haujaenda kufanya tendo la ndoa, tumia hivyo vitu. Na pia kitu cha mwisho, pendelea kutumia kitunguu swaumu. Yaani kama wewe unajua una program saa 9 na dakika 20 nataka nifanye tendo la ndoa, saa 9 kamili tumia hivi vitu vitatu ambavyo nimekutajia hapa, na ninatumaini na nakwambia.